Kasikika kutoka kwa Mungu mwenyewe akisema ya kwamba ni mtume nani na nani atakaye kwenda kazini mwangu kwenda kuyakusanya mavuno, maana mavuno ni mengi. Yule aliye mwaminifu ataitikia na kusema nitume mimi. Na hivyo kwa ajili ya mahubiri yetu ya Hedaru, Mungu anatamani kila mmoja wetu aitikie na akubali kutumwa. Ataweza kujihusisha kualika watu kuhudhuria kwenye vituo, ataweza kujihusisha kwa yeye mwenyewe kuandaa watu kwa kuwapa masomo ya Biblia, lakini zaidi ya yote ataweza kujihusisha kwa njia ya michango na sadaka yake ili kufanikisha mahubiri haya. Karibu ushiriki kwa uaminifu, karibu ushiriki kwa uaminifu ili mahubiri ya Hedaru yamletee tena Mungu sifa na utukufu mwingi. Mungu akubariki unavyopanga kushiriki.
Ninaitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika jimbo dogo la Nyanza Kusini. Mimi ni mmoja wa watu ambao watakuwa katika uwezeshaji wa mada mbalimbali katika mikutano yetu mikubwa itakayokuwa ikirushwa na Hope Channel Tanzania, ikirushiwa pale Hedaru. Na mada zitakazokuwa zikizungumzwa katika upande wa kaya na familia, moja ni kushauri vijana wawe watu wa mafanikio, lakini pia familia ziwe zenye mafanikio, lakini pia namna utakavyokuwa ukizeeka vizuri na namna mambo yatakavyokwenda vema. Moja ya mashauri ambayo tumekuwa tukiyatoa ni hususan namna ambavyo utagundua ya kwamba ikiwa umekaa na mke wako miaka ya kutosha na hakuna mgogoro hata mmoja, basi washauri wa mambo ya kaya na familia wanadhani ya kwamba kuna utindio wa ubongo kati ya ninyi wawili, maana migogoro ni kitu cha kawaida. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo tunaenda kuliangazia ni namna ambavyo ndoa zitakuwa na mwelekeo, maana ndoa nyingi ni bendera fuata upepo, na tutakwambia na kukuelekeza namna ambavyo unapaswa ujikwamue. Na mambo mengi yatakayokuwa yakizungumzwa pale, ninaamini kutakuwa na mwelekeo na mabadiliko makubwa ya mitazamo katika masuala ya ndoa. Kwa hivyo ninakusihi usiondoke katika runinga yako kuanzia tarehe 19 ya mwezi huu mpaka tarehe 10 ya mwezi ujao, kila siku kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku tutakuwa na wakati mzuri wa kuwa pamoja nawe. Usije ukaondoka kando ya runinga yako.
Habari njema ni hii, baada ya mkutano wa Mungu Kwanza kule Chato mkoani Geita, sasa ni Tumaini Litokalo Juu Hedaru 2020. Huu ni mkutano mkubwa utakaokujia mubashara kupitia vyombo vyetu vya habari, Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM Mbeya, na bila kusahau katika mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook. Ni kuanzia tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 2020. Mnenaji mkuu atakuwa Mchungaji Daktari Lucas Rugemalira Nzungu, Kaya na Familia, Mchungaji Beatus Mlozi, na masomo ya afya atakuwa Dr. Esperance Kilonzo. Na siku ya uzinduzi wa mkutano huu ni tarehe 11 mwezi wa 7 2020, yani Jumamosi hii. Usikose Hedaru 2020, Tumaini Litokalo Juu.